Aliongeza kuwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla zina mengi ya kujifunza kutoka Vietnam. Hivyo alihimiza ushirikiano zaidi kati ya Zanzibar na nchi hizo katika nyanja mbalimbali ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji wa samaki, utalii, biashara na uwezeshaji wananchi vijijini. Dr. Shein na Rais Trang walikubaliana kuwa mapendekezo ya miradi miwili mikubwa katika kilimo na uvuvi kati ya Zanzibar na Vietnam, ambayo ni matokeo ya ziara yake Dr. Shein aliyofanya nchini Vietnam mwaka 2012, utekelezaji wake ushirikishe pia sekta binafsi za nchi hizo. Alieleza kuwa mapendekezo ya miradi hiyo ni hatua moja muhimu kuelekea ushirikiano wa muda mrefu wa kiuchumi na maendeleo kati ya Zanzibar na nchi hiyo. Rais Shein alifafanua kuwa azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha usalama wa chakula kwa kuwa chakula kikuu cha wananchi wa Zanzibar ni mchele. Mkakati wa serikali ni kuimarisha kilimo cha mpunga, hivyo imependa kutumia uzoefu wa maarifa kutoka Vietnam kufanikisha azma hiyo. Dr. Shein alimweleza Rais Trang kuwa Zanzibar ina fursa nyingi za uwekezaji na kwamba milango iko wazi kwa wawekezaji kutoka Vietnam kuwekeza katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, uvuvi na bahari kuu pamoja na utalii. Kwa upande wake, Rais wa Vietnam Mheshimiwa Trang Tan Sang alieleza kuwa ziara yake nchini Tanzania imekuwa ya mafanikio makubwa na anaamini kuwa imefungua ukurasa mpya katika kuimarisha uhusiano wa nchi yake na Tanzania. Rais Trang amesema kuwa iko haja ya kukuza kiwango cha biashara kati ya nchi yake na Tanzania na kuongeza kuwa anatambua fursa nyingi za uwekezaji zilizopo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na kwamba mafanikio ya baadhi ya wawekezaji waliowekeza nchini yataongeza hamasa ya wawekezaji kutoka Vietnam kuwekeza Tanzania. Nchi yake amesema iko tayari kushirikiana na Zanzibar katika sekta ya kilimo, utalii na uvuvi katika maeneo mengine na kusisitiza Vietnam ingependa kuona ushirikiano madhubuti zaidi na Zanzibar. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemjulia hali makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya Hindu Mandal kwa siku kadhaa kwa ajili ya matibabu, hivi sasa anapumzika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifika hoteli ya Serena kumpa pole Maalim Seif na kumwombea Mwenyezi Mungu amponye haraka ili aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Upande wake, makamu wa kwanza wa rais alimshukuru Dr. Shein kwa kufika kumjulia hali na kumwombea apone haraka. Kuhusu hali yake, Maalim Seif amemweleza kuwa hivi sasa anaendelea vizuri na kwamba ameshauriwa na madaktari wake apumzike kwa wiki 8. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.